CPT. Ifuatayo ni ripoti ya utekelezaji wa utume wa CPT Jimbo Kuu Katoliki Arusha mwaka 2023 mpaka mwaka huu 2024. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotujalia kipindi chote cha mwaka wa 2023 mpaka 2024. CPT Jimbo Kuu Katoliki Arusha tumeweza kufanya utume wa CPT kwa kiasi kikubwa kama ifuatavyo. Mafanikio: tumeweza kupata idadi ya wanachama katika parokia za jimbo kutoka 20 tulizokuwa nazo mpaka kufikia 23 kwa mwaka 2024. Kujitolea kwa vipaji vyetu kwa kushiriki miradi mbalimbali ya jimbo kama ujenzi wa kathedrali, ujenzi wa seminari ya jimbo na miradi mingine ndani ya jimbo inayoendelea. Pia tumeweza kutoa huduma za ushauri na saa kwa ngazi ya sheria, kuwasaidia Wakristo na kuwapa ushauri wa namna mbalimbali ya kuandika mirathi, jinsi ya kuandaa mikataba mbalimbali na masuala mengine yanayohusu sheria. Pia kama CPT jimbo tumeweza kutoa ushauri na saa kwa masuala ya afya pamoja na elimu, uhasibu na mambo mengine. Pia kwa ngazi ya CPT jimbo tumeweza kuwa na uongozi wa basic groups, ambazo hizi basic group zinatuwezesha kufanya nao kazi karibu. Kwa mfano tuna basic ya group ya sheria, afya, uhasibu, tehama, engineering, biashara na pia habari. Pia tulifanikiwa kuwa na website ya jimbo. Pia kwa mwaka 2024 tuliweza kuadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Thomas More, na pia wanataaluma walishiriki kazi mbalimbali za maonyesho ya kitaaluma, kwa mfano afya, habari na sheria. Kama chama cha kitume cha CPT jimbo tumeweza kushiriki pia matukio mbalimbali ya jimbo na kuwa pamoja na vyama vingine vya kitume kwa kuhudhuria vikao mbalimbali na kuhudhuria sherehe hata za vyama vingine wanapoadhimisha. Pia tumekuwa na vikao vya mara kwa mara ndani ya miezi mitatu ili kujua CPT inaenda wapi na CPT inaelekea wapi kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Shukrani. Tunamshukuru Askofu Mkuu Baba Isaac Amani wa jimbo letu kwa kuwa nasi bega kwa bega hasa pale tunapohitaji msaada wake. Pia tunamshukuru mlezi wetu Padre Agustino Temu kwa kuwa pamoja nasi bega kwa bega. Pia tunashukuru uongozi wa taifa kwa kuwa nasi pale tunapokuwa tunapita kwenye changamoto mbalimbali, wanakuwa pia pamoja nasi bega kwa bega. Changamoto kubwa tulionayo ni wana CPT kutokutoa ada kwa wakati, alafu kama mnavyoelewa wanataaluma wengi hawako tayari, hata mkiita vikao hawaji kwa wakati, yani wenyewe wako bize na kazi zao. Hiyo ndo changamoto kubwa tulionayo. Nashukuru. Ripoti hii imeandaliwa na Francisca Senga, naibu katibu CPT Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Asanteni.